Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya Ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu Kristo zinazotoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Tutaanza na siri ya kwanza. Inasema, anza na Mungu uone ukuu wake. Wafilipi 4 mstari wa kwanza hadi wa 9 inasema, basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Namsihi Euodia, namsihi Sintike, wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia, mjoli wa kweli, wasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami, na Klementi naye, na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Nini fundisho hapa tunaposoma waraka wa Paulo akizidi kuwafundisha Wafilipi? Lakini leo katika neno hili Paulo anaongea nao katika ulimwengu wa roho, watu wa ulimwengu wote, pande zote za dunia. Cha kwanza kabisa tunaambiwa tuanze na Mungu kwa kila jambo, ili Mungu afanikishe nia zetu. Na tusisahau kushukuru Mungu kwa uzima na afya na kila mahitaji anayotubarikia Mungu. Maana hakuna zawadi inayopita uzima wa maisha tunayoishi na uzima wa milele ambao tumeahidiwa baada ya dunia hii na mbingu kupita, ndipo tutatawala na Mungu tukiwa na uzima wa milele. Neno la Mungu linaturejesha Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7 linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi na nia zenu katika Kristo Yesu. Hapo tunaposoma tunakumbushwa hii mistari.
Tusijisumbue, maana yake tuanze na Mungu. Maneno haya yanataka kuwa pacha na Injili ya Yesu Kristo, Mathayo 6 mstari wa 33, inaposema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ukianza na Mungu kuujenga ufalme wake, Mungu alitujua kabla ya kuumbwa ulimwengu, atatimiza nia zetu. Maana kila mtu binadamu ambaye yuko na utashi timamu, ambaye ubongo wake unafanya kazi, ana utashi na kiu fulani ya jambo ambalo anatamani alitimize, na hiyo kiu sio ya kwake, bali imewekwa na Mungu mwenyewe ili apate kuitimiza, kwa sababu kila mtu amepewa uwezo na nguvu ya kutimiza jambo fulani katika dunia hii tukiwa hai. Rejea kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5 kinasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu mwenyewe alikuwa anaongea na nabii Yeremia kumthibitishia kwamba alimjua kabla hata yeye hajatungishwa mimba kwa mama yake. Ndivyo ilivyo hata kwa watu wengine tuliopo katika ulimwengu huu. Uwe mtenda dhambi, mtenda mema, unafanya mambo yasiyomfurahisha Mungu, alikujua totally kwamba wewe ni wa hivyo hivyo tu. Hivyo tunapaswa tumtafute Mungu kwa juhudi ili apate kutimiza nia zetu katika neema hii, katika dunia hii tuliyopewa yenye baraka tele na kila utajiri wa aina. Siri ya pili, nguvu ya kutoa sadaka. Wafilipi 4 mstari wa 10 hadi 23 inasema, nalifurahi sana katika Bwana, kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na wingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nikitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Mnisalimie kila mtakatifu katika Kristo Yesu. Ndugu waliopo pamoja nami wawasalimu. Watakatifu wote wawasalimu, hasa wao walio wa nyumbani mwa Kaisari. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Nini tunafundishwa hapa tunaposoma kifungu na siri hii ya Yesu Kristo inayosema nguvu ya kutoa sadaka? Tunafundishwa ukimwamini Yesu Kristo utayaweza mambo yote, na yasiyowezekana pia utayaweza, ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani. Paulo mwenyewe ndiyo shuhuda namba moja, anatuthibitisha. Lakini pia tunaambiwa utoaji ni kipimo cha imani Na Mungu hutumia kuwapata wateule wake kupitia kutoa. Hivyo mtolee Mungu muda wako katika kujenga ufalme wa Mungu wa mbinguni, ili uwe sehemu ya urithi wake katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kutii sheria yako ya upendo kwa Mungu na wanadamu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.